Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye amefichua kuwa nguvu zake mahali ambapo zinatokea, huku Wakenya wakiondoka wakiwa wameshangaa na kubaki vinywa wazi. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesalia kuwa mmoja wa wanasiasa wenye nguvu zaidi walioguswa katika Jamhuri ya Kenya kwa muda mrefu kwa sasa. Mheshimiwa Odinga amekuwa akipigania maslahi ya Wakenya akiandaa maandamano dhidi ya serikali baada ya serikali, lakini hakuna kinachotokea kwake, ijapokuwa hajawahi kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi wowote katika tano zote alizopigania. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesalia kuwa mtu anayeheshimika na mwenye ushawishi mkubwa nchini Kenya. Wakenya wameachwa vinywa wazi, huku kiongozi huyo wa vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga akimwaga maharagwe na mtama na kufichwa hadharani nguvu zake zinatoka wapi. Akihojiwa moja kwa moja na mwanahabari wa KTN News Kenya Ken Mijungu, Mheshimiwa Odinga alisema kuwa hana hofu hata kidogo na Rais Daktari William Samoei Ruto licha ya vitisho vyake. Aliendelea na kuthibitisha kwamba mamlaka yake siku zote yanatoka kwa Wakenya ama kutoka kwa watu wa Kenya ambao siku zote wamekuwa wakimuunga mkono na kumpa ushawishi mkubwa na kumuunga mkono katika hafla na ziara yake ya kupinga serikali. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.